Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika habari za leo. Kwanza kabisa wacha tupate vidokezo. Wanapolisi wa Kenya kugeuka kuwa korona hatari nchini. Baada ya komanda wa nchi Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa waja wote wawe nyumbani kabla ya saa 1 jioni, wanapolisi wameshika dau kuhakikisha watu wametii amri hiyo. Baada ya wanapolisi kushika rungu ili kuhakikisha watu wametii amri hiyo, waja wengi ni kulia kulia, wakisema wamemalizwa na korona. Kinachokushangaza ni kuwa hakuna ugonjwa unaowamaliza, bali ni wanapolisi ndio wanaoangamiza. Wakenya wameachwa kinywa wazi huko wakistaajabu ya Musa kabla kuyaona ya Firauni. Tangu ugonjwa wa korona kufika nchini, ni watu wachache walioripotiwa kuaga dunia kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Ukizingatia vizuri utapata kuwa maafa ya wanapolisi ni kubwa kuliko maafa ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kufikia sasa kuna visa vingi vya wanapolisi kugeuka kuwa korona hatari nchini. Katika mtaa wa Huruma eneo la Kiamaiko kumeripotiwa kufariki kwa mtoto wa miaka 13 kupitia risasi za wanapolisi. Kaunti ya Mombasa pia imeripoti kuuawa kwa mwanaume ambaye amepokea kichapo cha punda kutoka kwa wanapolisi. Kisa sawia imeripotiwa katika kaunti ya Kakamega ambayo jamaa moja auawa kupitia viboko isiyojulikana. Katika kaunti ya Murang'a, maduka manne kuvamiwa na watu wasiojulikana. Wakazi wanalaumu wanapolisi kwa kuwa hao ndio walikuwa nje baada ya saa 1 jioni. Wakazi wanasema waachwe wachunge mali zao kwa kuwa wanapolisi hawana kazi tena. Pengine ni kutoka kaunti ya Busia, waja 10 kujeruhiwa vibaya na wanapolisi. Watu hawa wanasema kuwa walivamiwa nyumbani kwao na wanapolisi. Wakenya wanauliza kuwa kama hii ni njia ya kuepuka ugonjwa huu wa COVID-19. Nikiripoti kutoka kaunti ya Nairobi, mimi ni Abdikadir Sahal.